Hali gani na karibu mtazamaji wa 2GENDA TV katika mwendelezo wa matukio mbalimbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa kubwa iliyofikia hivi punde zinasema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemsimamisha kazi mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Bwana Lengai Ole Sabaya ili kupisha uchunguzi wa tuhuma mbalimbali zinazomkabili. Bwana Sabaya amesimamishwa kazi kuanzia leo tarehe 13 Mei 2021. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Nsubili Akomeligwe Kajela Joshua kuwa karani wa baraza la mawaziri. Bwana Joshua alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Ayubu Musa Makoe kuwa naibu karani wa baraza la mawaziri. Bwana Makoe alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu amemteua Dr. Stergomena Tax kuwa mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya uongozi. Dr. Tax ni katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu amemteua Dr. Laurean Ndumbaro kuwa makamu mwenyekiti wa taasisi ya uongozi. Dr. Ndumbaro ni katibu mkuu ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Sambamba na uteuzi huo, Mheshimiwa Rais amemfanyia uteuzi wa wajumbe wa bodi ya taasisi ya uongozi ambao ni Balozi Rita Swan, Bwana na Profesa Penina Mlama, Bi Lina Sweri, Bwana David Walker, Bi Susan Mlawi, Dr. Hamisi Mwenye Mvua, Profesa Samuel Wangi. Uteuzi wa viongozi huo umeanza tarehe 13 Mei 2021. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Ishamel Andilile Kasekwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB. Uteuzi wa Bwana Kasekwa umeanza tarehe 10 Mei 2021 na amechukua nafasi ya Dr. Rosebud Kurijila ambaye amemaliza muda wake. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDA TV kwa habari na matukio mbalimbali.